Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa fainali ya Ngao ya Jamii ambao tumetoka kushuhudia siku ya jana ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huo uliweza kumalizika mara baada ya klabu ya soka ya Yanga kuweza kutoa ubingwa kwa mara nyingine tena Ngao ya Jamii mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huo uliweza kumalizika kwa Yanga kushinda magoli 2-1, ambapo goli la kwanza la klabu ya soka ya Simba lilifungwa na mchezaji anayofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho katika kipindi cha kwanza, lakini katika kipindi cha pili mambo yakaweza kubadilika na kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga wakaweza kuequalize, yani kusawazisha magoli na kuweza kujipatia goli la pili kupitia kwa Fiston Kalala Mayele. Kwa mara nyingine tena Mayele ameweza kutetema katika mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii na Yanga Sports Club wakaweza kutawazwa kuwa mabingwa wapya wa Ngao ya Jamii msimu wa mwaka 2022 2023. Sasa mara baada ya mchezo huo kuchezeka, kwa upande mwingine katika kipindi cha kwanza dakika ya 45 zikiwa zimeongezwa dakika 2 kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Henock Inonga Baka Varane aliweza kucheza rafu hatarishi kwa mchezaji Salumu Abubakar Sure Boy, lakini mwamuzi wa kati Hery Sasii aliweza kumpa kadi ya njano. Lakini ukiangalia rafu hiyo ni mchezaji Henock Inonga Baka Varane aliweza kwenda kucheza kwa makusudi na aliweza kupiga shuti hilo litaka kwenda kumfikia kichwani Salumu Abubakar Sure Boy, sema ndio vile. Kwa upande mwingine Sure Boy alikuwa amewahi kuanguka. Kwa hiyo huenda yangetokea mambo mengine zaidi isingekuwa kwa mchezaji huyo kudondoka chini. Kwa hiyo kwa upande mwingine mara baada ya rafu hiyo hatarishi kuchezwa, refa aliweza kumpa kadi ya njano. Haikustahili kuwa kadi ya njano, ilistahili kuwa kadi nyekundu kwa sababu alicheza rafu hatarishi. Sasa mara baada ya mchezo huo kumalizika, kupitia kwa Jemedari Saidi ameweza kuzungumzia rafu hii mbaya ambayo mchezaji Henock Inonga Baka Varane aliweza kuicheza. Jemedari Saidi anasema hivi: michezo hatarishi, dangerous play kutoka kwa Henock Inonga Baka, alipaswa kuonyeshwa red card ya moja kwa moja. Mwamuzi inawezekana aliamua kutumia busara au kwa kuwa kulikuwa na malalamiko mengi kwake kutoka kwa wachezaji wa Simba kipindi cha kwanza. Kwa vyovyote iwavyo, hii ilifaa kuwa red card period. Mwamuzi alipaswa kuangalia maisha, usalama wa Salumu Abubakari ambacho ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo kwa upande mwingine mwamuzi alizingua kutoa red card, lakini kupitia kwa Haji Sunday Manara naye pia akaweza kupigilia nyundo hili. Kwa upande wa Haji Sunday Manara anasema hivi: kwa rafu za aina hii kuna siku tunaweza kushuhudia maafa uwanjani. TFF acheni kushughulikia na watu wa Yanga tu. Kitendo hiki hatarishi kwenye football, toeni adhabu kwa huyu Ndoboro na yule refa aliyegoma kutoa red card. Huu ni upumbavu katika soka, ni ushamba kutaka sifa za kipuuzi kwa jana pekee. Kafanya mara mbili kitendo hiki, alimfanyia pia Feitoto. Wanaharakati wanaolipwa vilaki laki na kuonyeshwa hadi suti za bei rahisi, leo wangeshaandika makala zaidi ya 10 kulaani, lakini kuwa ni kitendo hiki kimefanywa na mchezaji wao wamenyuti kama hawajaona. Ila Sure Boy usimaindi mwamba Mayele kakulipia jana, kampindua pindua kama chapati na tobo katobolewa dada deki, iliyobaki aende kujikoboa usoni ndegeles. NB tunaendelea kuwapasua hadi mtuambie kwa nini kokoto za relini haziibiwi na kwa nini ndoa zinavunjika lakini haziwekwi piopio Gastadialo. Ni maneno mazito kutoka kwa Haji Sunday Manara mara baada ya Henock Inonga Baka Varane kucheza rafu hatarishi. Sasa kwa upande mwingine huenda TFF wakakaa wakachunguza na kujiridhisha, uwaga tunashuhudia wanatoa adhabu aidha kuwafungia wachezaji, ama kama sio kuwafungia wachezaji basi kwa upande mwingine na refa naye pia anaweza kukutana na adhabu ya kufungiwa, kwa sababu ukiangalia refa alikuwa eneo la tukio na Hii rafu ni rafu hatarishi, kwa hiyo lazima TFF waangalie ni wapi na wanaweza kumfungia mchezaji Henock Inonga Baka Varane. Tunashuhudia baadhi ya wachezaji wakumbana na adhabu hizi za kufungiwa, hata sometimes mchezaji afungiwa mechi tatu na refa naye pia anaweza kupigwa adhabu ya kufungiwa. Bwana, nenda eneo la comment kwa rafu aliyocheza Henock Inonga Baka Varane. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.